Naam, naitwa Evan Shoko. Nawakaribisha kusikiliza hadithi tamu ya kusisimua inayokwenda kwa jina la Chozi la Ulisi. Karibu.
Naam, mwaka 1992, siku ya Ijumaa tarehe 4 jijini London, alizaliwa mwanadada mrembo sana, kwa majina anaitwa Minza Kelly Evans. Baba yake mzazi ni raia wa Italia na mama yake mzazi ni raia wa India, ni Punjabi. Siri zetu inaanza siku moja mamake na Minza majira ya saa 5 ya usiku alikuwa anatoka hospitali. Alikuwa na mimba ya miezi 7 tumboni ni Minza. Ghafla alivamiwa na watu wasiojulikana kisha kumteka. Alipiga kelele na mayowe, lakini wapi, wale watu wasiojulikana walikuwa wanacheka na kutabasamu kwa dharau bila huruma, na kisha wakambaka na ile mimba yake bila huruma. Alilia sana na maumivu makali, kisha akazimia. Ghafla akajikuta hospitali anapiga kelele, "Mume wangu!" Kumbe mume wake, baada ya kupata taarifa kama mume wake yuhoi taabani, amepata majanga. Ghafla naye mwenyewe alikuwa ni mgonjwa wa afya, akadondoka na kufa moja kwa moja. Papo hapo alidondoka na kupoteza maisha kabisa. Baada ya zile kelele nyingi alizokuwa anapiga, huku damu nyingi zikimiminika na kumwagika, ikabidi madaktari wamfanyie upasuaji mkubwa na kukitoa kile kiumbe tumboni na kukiweka kwenye chupa ya uzazi. Mama alitoka damu nyingi isiyokoma, na baadaye, baada ya masaa mawili, yule mama akapoteza maisha, akafa kabisa. Naam, sehemu yetu ya kwanza imeishia hapa. Je, kitajiri kitu gani? Tuendelee kufuatilia tamthilia yetu tamu, simulizi yetu tamu hii ya Chozi la Ulisi. Usikose sehemu inayofuata. Asante.